Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza make sure una subscribe, share, like and comment. Ni kwamba siku za nyuma kidogo tuliona birthday ya NASEEB JUNIOR pamoja na Diamondplatnumz ikifanyika siku moja, lakini kwa bahati mbaya tunaona Diamond aliweza kumposti mtoto huyu na hakuweza kuandika caption yoyote, kitu kinachoashiria kabisa kwamba Diamond ni kama alifanya tu kama kujilazimisha, lakini kiukweli Diamond ni kwamba aliweza kumposti tu NASEEB JUNIOR na kuandika chochote. Sasa kitu hicho kinaashiria kabisa kwamba alifanya tu, lakini sio kwa kupenda, au sio, alifanya tu pasipo kupenda, kwa sababu tunaona hana maelewano mazuri na TANASHADONNA Oketch, na tunaona yeye pamoja na mwanaye NASEEB JUNIOR waliweza kushare birthday moja, na tunaona birthday hiyo iliweza kufanyika kule Dar es Salaam kwa Diamond, lakini mwisho wa siku tunaona kabisa kwamba Diamondplatnumz aliweza kumposti mwanaye. Sasa bwana, kilichotokea ni kwamba Mama Dangote, Esma Platnumz, tunaona waliweza kumposti NASEEB JUNIOR, na unaambiwa kwamba walitamani sana siku hiyo kuona mtoto huyo akiwa pamoja na baba yake wakisherehekea pamoja, lakini kutokana na mazingira yaliyopo ni kwamba Simba alishindwa kabisa kumuita Tanasha pale Tanzania na kuweza kusherehekea birthday moja. Sasa kilichotokea ni kwamba kuna kitu ambacho kinaonekana kwamba Mama Dangote anatamani kumuona tena mjukuu wake, yani kamisi sana NASEEB JUNIOR, kwa sababu tunaona NASEEB JUNIOR ni mtoto pekee wa kiume ambaye anafanana sana na Diamond, na ni mtoto ambaye hana ile makando kando kama ilivyo kwa Nillan au Dylan, ambapo inasemekana kwamba zile sio damu za Diamond kwa jinsi ambavyo wanaonekana. Kwa mfano nikitolea mfano wa Dylan mtoto wa Hamisa Mobetto, tunaona kabisa ni kwamba mtoto yule wengi kwa jinsi ambavyo navyoona anafanana sana na Jagu ambaye ni governor kule nchini Kenya. Sasa kwa namna hiyo basi ndio maana tunaona Hamisa Mobetto hayupo kabisa kwenye familia, na tunaona kabisa kwamba hata wale wanafamilia hawamposti kabisa mtoto huyu wa Hamisa Mobetto. Sasa tukija kwa Zari tunaona Nillan wanatumia nguvu nyingi sana kuprove kwamba huyu ni mtoto wa Simba. Lakini sasa ukweli ambao wengi wanasema ndio ukweli, wanasema kwamba Nillan ni mtoto wa Ivan ambaye alikuwa ni mme wa Zari the Boss Lady. Sasa ni kwamba sasa Tanasha inasemekana kwamba baada ya kuombwa kolabo na Diamond, kingine ni kwamba Diamond alikuwa anataka mtoto wake huyo NASEEB JUNIOR kidogo aende akatembelee familia hiyo ili mambo mengine yaendelee kama kawaida, na tunaona Diamond anamkubali sana NASEEB JUNIOR na aliwahi kuchukua private jet kwenda tu kumtembelea mtoto huyu. Kwa maana yake ni kabisa kwamba anamkubali sana mtoto wake na pia anafurahia the way ambavyo anaendelea, lakini ni mtoto ambaye anafanana naye sana, na hata Mama Dangote mara kwa mara amekuwa akimuita Tom Kaka, anamuita Tom Kaka NASEEB JUNIOR kama ishara ya kuonyesha kabisa kwamba ni pacha wa baba yake. Kwa hiyo katika watoto wote wa Simba tunaona NASEEB JUNIOR anaonekana sana, yani anafanana sana na Diamond, na pia tunaona ni mtoto ambaye kidogo kuna viashiria ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba atafata nyayo za baba yake kuja kuwa mwanamuziki, kwa sababu tunakumbuka wakati alipofika mara ya mwisho pale Tanzania kwa Diamond, tunaona NASEEB JUNIOR alinunuliwa vifaa vya muziki. Hii ikiashiria kabisa kwamba wanamuandaa mtoto huyu aweze kupenda muziki tangu akiwa mdogo, ili baadaye akija kuwa mkubwa haje kuwa tishio kama babake. Ingawa babake amepitia msoto, amepitia changamoto, ameingia huko, ametokea kule, amesaidiwa na huyu, amesaidiwa na yule, lakini mpaka nafika pale Diamond amehaswa kweli kweli. Kwa hiyo tunaona Diamond anatamani kuona Tanasha akimpeleka pale mtoto nyumbani. Sasa tunaona sasa kama Tanasha amemfungia vioo Diamond, na tunaona Diamond alivyotoka Marekani, unaambiwa kwamba alikuwa anatamani kwenda kwa TANASHADONNA Oketch na kuweza kumuona mtoto wake huyo. Lakini kwa kuwa hakuna maelewano yoyote kati ya Tanasha pamoja na Diamond, ndio maana tukaona Diamond akaelekea moja kwa moja South Africa na akawapost watoto wake Tiffah pamoja na Nillan katika Insta story yake, na hii inaashiria kabisa kwamba ameamua sasa kuhamisha majeshi kwa Zari. Upepo ulikuwa umebadilika. Upepo ulikuwa umebadilika baada ya kuona Tanasha ana muonekano mzuri, na muonekano wa Tanasha uliweza kumfanya Diamond Platnumz aweze kuvutiwa naye na pia pengine kuomba kama kuna uwezekano wa kurudiana naye basi iwezekane. Lakini Tanasha unaambiwa sasa hivi ana mpenzi wake mpya anaenda kwa jina la Omah Lay kutokea pale nchini Nigeria, na tunaona katika show zilizofanyika hapa East Africa, ambapo pale South Sudan tunaona yuko katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Omah Lay alikuwa pamoja na Tanasha Donna Oketch, na Tanasha alienda mwenyewe, wakaenda wakafanya show, lakini pia tunaambiwa kwamba walilala hoteli moja kule Juba. Baada ya hapo tunaona hata ile show pale iliyofanyika pale Kenya, tunaona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch aliweza pia unaambiwa kwamba aliweza kulala apartment moja na Omah Lay Nigeria. Kwa hiyo huo ni upendo ambao tunaona Tanasha anamfuata Omah Lay popote anakoenda, na hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ameamua sasa kumkataa Diamond moja kwa moja. Na pia kingine ni kwamba Diamond alikuwa na haso kuweza kurudisha lile penzi ambalo lilikuwa limekufa kutoka kwa Tanasha. Sasa kingine unaambiwa katika project za Tanasha tumeona sasa hivi anajiandaa kuja kutoa EP, ambapo hii itakuwa ni EP ya pili, ambapo tunaona mara ya kwanza tunaona Tanasha alitoa EP inaenda kwa jina la Donatella, na katika uzinduzi wa EP hiyo tunaona Diamond hakukaa sana, bali alisema kwamba amepata dharura anarudi Tanzania. Lakini ile yote alikuwa hataki kumpa promo Tanasha kwa sababu Zari alimkataza kumpa promo Tanasha, kwa sababu akimpa promo Tanasha mwisho wa siku Tanasha atakuja kujiona kwamba yeye ndo queen na vitu kama hivyo. Sasa kinachoendelea sasa hivi ni kwamba Tanasha amejua kabisa kwamba Diamond anaendeshwa na Zari, na Zari ndiye anayepata matunzo yote kama mzazi, kama mama, na unaambiwa kwamba alivyoenda kule South Africa tunaona amefanya shopping na wanaye na vitu kama hivyo. Lakini tunakukumbusha tu wakati ananunua cheni za gharama kule nchini Marekani, tunaona Diamond hata timu Zari na wenyewe na Zari mwenyewe alisema kwamba kwa nini unatumia hela nyingi sana, tunatamani kuona kwamba pale Kenya unajaribu kidogo kwenda kupeleka matumizi kwa mtoto, lakini kingine kumpa hela ya matumizi Tanasha Donna Oketch ya kuweza kujikimu kimaisha kuliko kutumia au kutumbua pesa nyingi. Tunaona anaenda Dubai, anaenda anamwaga pesa kwenye klabu Marekani, kwenye klabu anamwaga pesa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinamfanya Tanasha Donna Oketch kukataa hata kumpa Mama Dangote NASEEB Junior, kwa sababu anajua kabisa kwamba hakuna msaada wowote. Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.